Uhali gani Mtanzania, uhali gani mwana Dar es Salaam, karibu njoo tuitazamie mchezo, na huu ndiyo uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu kama Benjamin Mkapa Stadium, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mkubwa kweli kweli na wawakilishi vyema kutoka katika ardhi ya Tanzania. Naizungumzia michuano ya CAF Champions League barani Afrika, naizungumzia klabu ya soka Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hawa ndio wawakilishi pekee katika ardhi ya Tanzania. Hii leo tarehe 2 uwanja utanguruma, uwanja wa Benjamin Mkapa utanguruma, kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya Al Ahly ambayo unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nikufupishe tu katika dondoo mchezo huu, mchezo wa kwanza wa michuano hii ya kundi D ambayo imefanyika kati ya Young Africans ambayo yupo Young Africans, yuko TP, yuko Young Africans, yupo Al Ahly, yuko Medeama pamoja na Belouizdad. Mchezo wa kwanza Young Africans walipoteza kwa idadi ya mabao 3-0 dhidi ya Belouizdad, lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Al Ahly waliweza kupata ushindi wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa mabao 3-0. Hii leo ndipo patashika patashika kweli kweli tunavyozungumza mpaka hivi sasa katika grupu la klabu ya soka Young Africans, kinara mpaka hivi sasa ni klabu ya soka ya Belouizdad ambao wenyewe wana pointi 4, huku Al Ahly pengine akaingia katika uwanja huu kwenda kuitafuta matokeo mbele ya klabu ya soka ya Young Africans ili kujihakikishia wanajitengenezea mazingira mazuri kuendelea kuwa on top of the table ya michuano hii ya CAF Champions League katika kundi lao. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha michezo na matukio yote yanayojiri katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Unasubiri nini? Cha kufanya ni kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kupata notification zote zinazohusu michezo na burudani ambazo utazipata hapa kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya michezo na burudani, naizungumzia Mwarabu TV. Afrika, mchezo unaokutanisha klabu ya soka ya Young Africans, wawakilishi vyema na wawakilishi pekee kutokea katika ardhi ya Tanzania kwa siku hii ya leo ambayo wakicheza katika uwanja.